Kwa hao wachezaji. Sasa kusema mbona wachezaji sijawaona. Shida yetu mabibi harusi basi.
Mimi leo na furaha sana. Unajua kwa nini na furaha? Nikwambie sikwambie? Nina furaha. Kwanza sisi Wanyasa wa TAG Sahare tuna undugu wa hiari na Waha. Bwana asifiwe. Sasa ndugu yetu Muha leo anatuletea shemeji. Tunaye furaha. Lakini sababu ya pili ya kufurahi kwangu, Gwimo na mimi tulitaguzana hivi kuingia hapa TAG Sahare. Na bahati mbaya sana sijapiga naye picha wakati ule anakuja na ile t-shirt yake ya Arsenal. Sasa leo Gwimo ni mtu mwingine kabisa, na sijawahi kumuona toka aoe, na nikwambie tu ni ndugu yangu, lakini nampigia simu apokei. Ni mtu mwingine, ni matawi sasa na mke. Naomba tutamuona leo kwa macho. Sasa wakati Gwimo anakuja, naomba kanisa lote tusimame. Tusimame kwa heshima kubwa ya baba wa TAG Sahare. Kuna baba ambaye ni Augustino Wihale. Sasa huyu ni baba. Yani ni B H A B H A, baba.
Unaharibu picha bwana na hizo chupa sogea pembeni.
Huyu wa TAG Sahare. Sio mwingine ni Muha kutoka mwisho wa reli. Karibu DJ. Anasema baba umenifurahisha. Asante sana.
Baba, umejua kunifurahi,
Baba, na sisi umetufurahisha.
Baba, umenifuta machozi,
Haleluya.
ndio, umejua kunifurahisha Baba, takusifu milele Baba, umejua kunifurahisha Baba,
Baba, Baba,
umenifuta machozi,
vigelegele wanawake. Asante sana baba, ameingia na chombo kutoka mwisho wa reli.
Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati, siodhani Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai
Ehe. Fanyika baraka. Ehe. Namuona baba akijidai kweli kweli.
Baba, umejua kunifurahisha. Hey, Baba, umejua kunifurahisha Baba,
Asante sana DJ, asante sana. Naomba wasimamishe hapo. Asante sana. Kanisa, makofi tena na vigelegele. Asante, asante, asante. Maana leo ni siku kubwa sana hapa TAG Sahare. Huyu ni baba. Baba, naomba kanisa tuseme baba. Asante kwa heshima na taadhima.
Ya Papa kutoka kule Kigoma. Leo wana TAG Sale wameandaa shughuli maalumu ya mapokezi. Haijawahi kutokea hii toka kanisa la TAG Sale lianze miaka 2000 kule mwanzoni kabisa mpaka leo 2020 kuandaa mapokezi maalum. Kwa mara ya kwanza mtu mkubwa, mtu mnene kutoka kwa Waha. Huyu sio mwingine, huyu sio Brother K, ni Gwimo. Gwimo, Gwimo analeta kitu hapa kanisani. Makofi tena kwa ajili yake. Na kwa heshima kabisa naomba nimkaribishe ndugu yangu Kipilimba, mzee wa kanisa, aweze kufungua ibada hii kwa maombi maalum.
Haleluya, haleluya. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya Mr. and Mrs. Meshack. Asante kwa sababu umeachilia kibali hata leo wako nyumbani mwako mahali hapa, nasi tunafurahi pamoja nao kwa kutekeleza ulio mpango wako sahihi. Nami ninaifungua sherehe hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante. Na Baba anakuhakikisha usalama. Siku zote shughuli za hapa zinaharibiwa na Waha. Waha wakikaa kwenye vyombo wanatuharibia muziki. Leo tumemkodi shemeji. Shemeji, unajua zitamiliki shemeji yako. Aliyemuoa ni Muha. Kwa hiyo shemeji kutoka makao makuu ya nchi ya Tanzania atatuongozea burudani yetu. Naomba shemeji usikae mbali, karibu karibu sana. Shemeji, umeenda wapi? Asante sana. Shemeji unaniangusha. Basi naomba ndugu yangu Gwimo na mpenzi wako muweze kugeukia kanisa, mwageukie kanisa kule. Na wakati huo nikaribishe kamati. DJ, naomba nilete kamati. Yanawezekana. Na mimi pia najua kwamba yanawezekana.
Alipo Baba, yanawezekana. Alipo Baba, yanawezekana. Alipo Baba, yanawezekana. Alipo Baba, yanawezekana.
Asante sana, asante sana. Naomba tuwapigie makofi wanakamati, wamefanya kitu kipya kabisa kabisa. Tuwapigie tena makofi wanakamati. Asante sana na asante, asante, asante. Na naomba nimkaribishe uongozi wa kamati hii.